Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mchungu ukiuziwa sana mara sabini uzungu sijajaliwa, ngependa jua majini kwenye mvungu parimiwa, kumbatie baridi kwenye kama njiwa. Aze moyo wangu ndio mabuti, usinije na kiberiti, penzi likageuka chuki, nyumba ikawa kibiti. Nipatie vya kitandani, nipe paka kwenye sofa, ila sininge shetani kesha kanja. Twende wote twende, ona basi jilegeze.
Tarehe mosi mwezi Januari mwaka 2021, alhamdulillahi tumeuona mwaka na imani utakuwa kwa buheri wa afya kabisa. Kila mmoja ana namna yake ya kuanza mwaka, lakini Harmonize ameuanza mwaka kwa namna ya tofauti sana, kitu ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao katika vile ambavyo ameamua kuanza mwaka wake. Harmonize amemposti Diamond Platnumz, kitendo ambacho kimezua gumzo sana katika mitandao. Kila mmoja amekuwa akifikiria lake kwamba Harmonize amewaza nini mpaka kuja kumwandikia ujumbe mzito sana Diamond Platnumz, ujumbe ambao kiukweli kwa mtu ambaye anafikiria makubwa atamuona Harmonize kitu ambacho aliwaza. Lakini katika mitandao wanamtukana, wanasema kwamba ni mtu ambaye anatafuta kiki, anajua kujikweza, akiona watu hawamzungumzia anatamani kuzungumziwa. Juzi kati ametoka kumtukana kwenye wimbo, eti leo hii anakuja kumtakia heri ya mwaka mpya. Huyu Makonde vipi? Sijui Harmonize vipi? Kwa hiyo comments zimekuwa nyingi sana, nikaona si mbaya, wewe pia unaweza kuwa una mawazo yako katika hichi ambacho Harmonize amekifanya kwa Diamond Platnumz, unakichukuliaje? Kupitia Instagram page yake usiku wa kuamkia leo baada ya kuingia mwaka mpya, Harmonize aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba speaking this from the bottom of my heart, I love you brother. Is a new year 2021. Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa, wanajivunia uwepo wangu. This love is forever my brother. Everything I have done, it just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni. Soma utajua ninachomaanisha. You are the legend. One stay cool. Konde Boy and all Konde Gang team. We love you. Happy New Year. Chibu Dangote, Diamond Platnumz, Big Brother. Akaweka zile emoji za love kumaanisha kwamba anampenda. Hapa aliandika happy new one, lakini nahisi alikosea, alikuwa akimaanisha happy new year. Kitu ambacho Harmonize amekiandika kwenda kwa Diamond Platnumz, kwa mtu mwenye uelewa wa tofauti, ni kitu kikubwa sana. Hii ni love ambayo inatoka katika moyo wake, si kama ile ambavyo watu wanaichukulia ni kinafiki. Ni upendo ambao unatoka ndani ya moyo kabisa, kwamba anaenda kuanza mwaka mpya. Kwa nini akaanze na kinyongo na mtu? Anamshukuru Diamond Platnumz katika kile ambacho amekifanya katika maisha yake. Katika ujumbe ambao ameuandika anasema ni Diamond peke yake ndio aliona dhahabu kwenye mchanga na kwenye giza totoro, akaamua kumtoa Kariakoo ambapo alikuwa akiuza mitumba, alikuwa akitembeza kama chinga, na kumleta katika muziki na kumwonyesha kwamba hii ndo dunia, wacha nikufungulie dunia na ukawe unachotaka. Ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa Harmonize. Huu ni upendo ambao hata Harmonize aende wapi, aishasema hawezi kusahau kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz katika maisha yake. Hakuna ambaye alikuwa akimjua Harmonize before Diamond Platnumz kumshika mkono. Ni kwamba alikuwa anafanya muziki huko nyuma, lakini hakuna ambaye aliwahi kumfahamu. Tena alikuwa anajiita sijui Roja na ni nani huko kwa lile jina lake la Rajab, lakini kamleta pale Wasafi, katengeneza jina, utaitwa Harmonize. Tutaanza kutoa ngoma yako ya kwanza itaitwa Ayola, tutakutengenezea video. Kwa mujibu wa Sallam SK aliwahi kusema video ya kwanza ya Harmonize iligharimu shilingi milioni 40. Kwa msanii tu ambaye anaanza kuchipukia leo, anatoa wapi milioni 40 kwenda kutengeneza video kali kama ile? Hakuna. Kitu ambacho Harmonize ana appreciate ni ule uwepo wa Diamond Platnumz katika maisha yake. Anasema kwamba bila wewe mimi leo East Africa isingejivunia mimi, lakini wewe uliniona ukanishika mkono, leo hii mimi nimefika hapa. Kwa hiyo ujumbe wa Harmonize kwenda kwa Diamond Platnumz ni ujumbe mkubwa sana ambao kiukweli msemo wake Harmonize amemwambia usinichukulie tofauti, kaa peke yako, soma, utajua mimi namaanisha nini brother, nina upendo wa dhati kwako. Kwa hiyo sasa comment zinasema ni unafiki, anatafuta kiki, Anajikweza, anataka tumzungumzie, anamchokoza Chibu. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya, sijajua kwa mtazamo wako utachukuliaje, amefanya kitu sahihi au anajikweza kama watu wengine ambavyo wanasema. Kwa hiyo drop comment yako alafu tutapita nayo. Lakini tunataraji kuona kama Diamond Platnumz atajibu, sidhani, lakini itakuwa ngumu sana kumuona Chibu amejibu. Kiukweli itakuwa ngumu, lakini lolote linaweza likatokea, kwa sababu pia Chibu ni mtu tofauti ambaye hata juzi kati nimefuatilia interview yake, amesema anapenda watu wanavyomuimba, hawezi wazuia. Yeye pia anajiona mtu mkubwa pale watu ambao wanakuwa wanamuimba. Na hii inakuja hata juzi tu wimbo ambao ametoa Harmonize wa Wapo, moja kwa moja watu wanasema kwamba amemuimba Diamond Platnumz mle ndani, kusema kwamba mzazi wa kike anafurahi, mzazi wa kiume analia kila siku shida, kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amemtelekeza baba yake, kwa vile ambavyo watu wanasema amemtelekeza, amhudumii, lakini mama yake anaenjoy maisha ya bata na kula raha kabisa. Umeona? Kwa hiyo ikaonekana kwamba ule mstari Harmonize amemuimba Diamond, na bado anasema kwamba kwenye muziki wanataka kila siku wawe wao tu, sisi wengine tukipalangana tunaonekana kwamba kama vile hatujui au tunawaimba wao kila siku. Ikaonekana pia tena ule mstari anamsema Diamond Platnumz, lakini pia mle ndani Harmonize anasema baba huwa akosei, yani hata Diamond afanyeje ataendelea kuwa baba yake katika muziki. Anaendelea kukubali uwezo wa Diamond, anaendelea kukubali kile alichokifanya Diamond Platnumz, na ndio maana katika kuanza mwaka mpya ameamua kushow love. Yani nyinyi mtasema ana chuki ana nini, lakini kwa upande wake hana chuki aina yoyote ile. Ameamua kushow love, kumuonyesha kwamba wewe ni kaka na utaendelea kuwa kaka, wewe ni baba yangu kwenye muziki, umenitoa mbali, umenifikisha hapa na utaendelea kuwa mkubwa wangu tu kila siku. Kwa hiyo zile ambazo watu wanasema ni kinafiki hivyo, kwa sababu hata Diamond Platnumz amewahi kufanya hichi kitu kwa Harmonize. Nakumbuka mwaka jana Harmonize alivyozindua ile albamu yake ya Afro East 2020, Diamond Platnumz alishow love kupitia Instagram page yake. Ukishuka chini katika posti zake utaiona, alimposti na akamtakia heri katika albamu yake, ngoma zake ziweze kufanya vizuri, na akawaambia mashabiki zake kwamba msiache kustream, kudownload ngoma zake, kwenda katika YouTube channel yake kutazama video zake. Upendo, kwa sababu hana chuki naye, ni biashara tu ndo imeisha, kwamba huyu amekuwa akajitafutie maisha yake, na kwanza wakipatana muziki hautokuwa. Ikitu ameizungumza mara nyingi sana Babu Tale. Na Diamond Platnumz kuna interview moja ambayo aliifanya siku chache kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020, alisema yeye pia anafurahia huyu afanye muziki akiwa huku, huyu afanye muziki akiwa huku, ndo muziki unakuwa. Ambacho alimaanisha tu kwamba tusifanye mabifu ya kifamilia, kuingilia ndani katika familia, kuchafuana familia, kufanyana mambo machafu kwenye familia, lakini bifu za kimuziki ziendelee tu ili muziki wetu uzidi kufika mbali na watu wazidi kuingiza mtonyo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya, ingawa watu wanakichukulia tofauti. Tupite na comment mbili tatu za baadhi ya watu ambao wameweza kudrop comment zao katika posti hiyo ya Harmonize, wengine wakimpongeza, wengine wakimuona kama chawa fulani tu mnafiki mmoja ambaye hana maana. Miongoni mwa watu ambao wamedrop comment zao ni Shilole, alimwambia safi sana, lakini pia nimeona comment ya Baba Levo akamwambia safi sana, na kama ambavyo unajua Baba Levo amekuwa akimdisi sana Harmonize, lakini pia yeye mwenyewe aliliona jambo hilo na kusema kwamba safi sana. Nimeona comment ya Reisi alimwambia haya ndiyo maisha sasa, kama amemwekea na zile emoji za love. Nimeona comment ya Young Lunya alimwambia safi sana, nimependa sana hii. Lakini pia nimeona comment ya Mimi Mars. Kuna mtu mwingine alicomment akamwambia kwamba bro, hapa nimekuona mwanaume mwenye busara na big think, I say I appreciate it, nimependa mno. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba hii imeniliza, imenitoa machozi, Harmonize una moyo wa tofauti sana. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba asante studio, mkubwa ni mkubwa tu. Na kuna mwingine alicomment akasema kwamba baba yako atabaki kuwa baba yako, huwezi kumzidi kwa chochote. Mwingine alicomment akasema kwamba mzee Harmonize, hongera sana kwa hili, hii ndio maana ya ukomavu wa akili, big up sana Harmonize. Kuna mwingine alicomment akasema kwamba huu ni unafiki tu, huna lolote kwenda. I say. Lakini pia nimeona comment ya Wema Sepetu amefurahi na kudondosha emoji ya love. Nimeona comment ya meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe ni Jembe, alimwambia kwamba greatest love of all. So comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini comment nyingi ambazo zinampongeza Harmonize kwa kitu kikubwa ambacho alikifanya, kwa sababu nimeona asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania, kina Ray C, kina Wema Sepetu, kina Young Lunya, kina Shilole, wote wamemsupport Harmonize kwa kitu alichokifanya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sijajua kwa upande wako utachukuliaje, ingawa wenye kumtukana pia wamepatikana na wanamtukana, wanasema kwamba anatafuta kiki. Haiwezekani juzi ametoka kumuimba kwenye wimbo, leo hii anajifanya eti kumpenda, anampenda kitu gani? Kwa hiyo sijajua kwa upande wako utachukuliaje. Drop Comment yako alafu tuambie. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia na kutakia heri ya mwaka mpya, ukawe ni mwaka wenye mafanikio kwako na familia yako pia, ukatimiza yale yote ambayo umeyapanga kuyatimiza mwaka huu, and inshallah Mwenyezi Mungu akusimamie katika safari yako ikawe nyepesi katika lolote ambalo unalifanya. Asante sana. Mimi naitwa Fatma, nikutakie heri ya mwaka mpya. Kwa heri.
Kwangwaru, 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 kwangwaru.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.